Katika Tanzania yetu tumeona kuna maendeleo hasa mwaka huu umeona kwa sababu members wetu mwaka huu nafikiri saizi kama nikimuuliza Santina atasema karibu 11 wameongezeka katika CEO Roundtable, na kwa kweli balance ya mwaka huu ni nzuri sana, ni karibu asilimia 50 wa CEOs ambao wameongezeka katika mwaka huu ni wanawake. Lakini unajua CEO Roundtable ilianzishwa mwaka 2000. Sasa tukichukua muda wote huu zaidi tulikuwa wanaume, na sisi pia tunataka mabadiliko hayo mazuri.
Tuko hapa kwanza tunawashukuru mwenyekiti wa CEO Roundtable kwamba ameamua leo katika mkutano wa CEO Roundtable uwe ni mkutano ambao unasherekea sikukuu ya wanawake duniani ambayo ilifanyika tarehe 8. Hii inaonyesha kabisa kwamba CEO Roundtable imejikita na imejiandaa kabisa katika mkakati wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa wa kijinsia. Kwa kuitenga siku ya leo, kuna mambo mengi sana ya kuzungumzia, lakini wakaamua kwamba siku ya leo tuangazie tu swala hili kwa ukaribu zaidi. Mimi kama kiongozi hapa nchini nimekuwa mstari wa mbele pia katika kuhakikisha kwamba tunajaribu kusukuma ili nafasi za kufanya maamuzi, wanawake waingie katika nafasi za juu za kufanya maamuzi ambazo zitawapelekea na wao kushiriki katika uchumi kikamilifu.
Tunapoangalia taarifa tunaweza tukapiga makofi afu tukabweteka, lakini basi mwenyekiti na memba zote wa CEO Roundtable wanatuonyesha kwamba tunapoangalia taarifa hatuna muda wa kubweteka, bali zaidi tunatakiwa kuwa na mikakati ya kuhakikisha chochote tunachoona kama changamoto, na kwa upande huu basi usawa wa jinsia au zaidi ushiriki wa wanawake katika ngazi za maamuzi, ni vitu gani tunaweza kufanya kuweza kuwaongeza zaidi wanawake.